Wamejitahidi kutengeneza namna ambavyo wanaweza kukusaidia upate pumzi, upate kuhema, upate kuendelea kuwepo duniani. Pale ambapo pumzi inaonekana kufeli, wanakuwekea pumzi nyingine ambayo imetengenezwa kisayansi, oxygen, wanakuwekea mashine, na tumeona watu wanahema kupitia mashine, lakini uhai anaokuwa nao mtu wakati ule anaotumia mashine, si mashine ndio inampatia kuwa hai, ila ile asilimia ndogo ya pumzi ya Mungu ambayo iko ndani yake ndicho kinachomfanya kuwa hai. Ile pumzi even ndogo ambayo ipo ndani ya mtu itakapoondoka ile pumzi ya Mungu, hata kama mashine anayoitumia ni kubwa kiasi gani, inaleta pumzi kubwa kiasi gani, kufa na atakufa. Ndio maana sometimes unaweza ukamkuta mtu wamemwekea oxygen na tayari alishakufa muda mrefu, lakini wamemwekea oxygen na inalia ding ding, ina function. It's like ukimwangalia mapigo ya moyo ni kama yanaenda kweli, yanaendelea kufanya kazi, lakini tayari alishafariki muda mrefu. Nakumbuka tulikuwa na mjomba yetu ambaye alipata ajali. Sasa akapelekwa kulazwa pale Muhimbili, akawa amelazwa, akafika kwenye hatua ambayo ni mbaya kidogo, akapelekwa ICU, akawekewa oxygen, akawa anapumua kupitia mashine, anahema kupitia mashine. Sasa tukawa tunachangishwa hela sana kwa ajili ya matibabu, sijui mara afanywe hivi, afanywe scan ya kichwa, afanywe hivi, aligonga kichwa, alifanya hivi, alifanya. So hela nyingi zinatutoka. But nikaomba niingie kule ICU, niende nikamwone uncle. Hatujasoma udaktari, lakini kuna vitu ukiviona unaelewa kwamba this is Nilipoingia kule ICU nikamwangalia uncle, nikamwita daktari, nikamwambia semeni ukweli, uncle ameshafariki. Lakini wametega ile mitambo ni kama vile yuko hai, kumbe yale mashine ndio yanamuendesha moyo. Nikamwambia no, zinatutoka hela za bure hapo, huyu ameshafariki. Akaniuliza huyu ni nani kwako? Nikamwambia ni mjomba wangu kabisa. Akasema exact ameshafariki. So tukiendelea kupigwa hela na kupigwa hela na kupigwa hela na kupigwa hela na kupigwa hela tena, lakini kumbe mtu alishafariki muda mrefu na amewekwa kwenye oxygen. Unalipia, ile ni bili ambayo unalipia. Na hata kuna wengine ambao sasa hivi tunaongea wapo ICU wanatumia oxygen. Wengine wameshafariki, lakini kwa sababu ya utafutaji wa pesa wanaonekana kama bado wako hospitali. Hello? Hello? So ile pumzi ya Mungu inapoondoka ndani yako, manake uhai wako ndio umekata. Huwezi kuwa hai tena. Kinachokufanya uwe hai sasa hivi ni hiyo pumzi ya Mungu ambayo iko ndani yako, inaitwa pumzi ya uhai. So, kama kuna pumzi ya uhai ndani yako, inapotokea pumzi ya uhai inaondoka, maana yake kuna pumzi ya mauti inaingia. Ndio maana kuna watu ambao mkienda makanisani mnafunguliwa roho za mauti ziwatoke. Hii roho ya mauti imetoka wapi? Roho ya mauti inajitahidi kushindana na hiyo pumzi ya Mungu iliyo ndani yako. Kwa lugha nyingine, hiyo roho ya mauti inatafuta kuhamisha hiyo pumzi ya Mungu iliyo ndani yako ili yenyewe ikae. Na hiyo pumzi ya mauti ikikaa, huwezi kusurvive, lazima utakufa. Mungu amekupa pumzi dada, ili uwe hai. Na kumbuka, maisha yako hayawezi kuendelea ukiwa umekufa. Ukiwa umekufa umemaliza mkataba wa kila jambo hapa chini ya jua. So Mungu anakupa pumzi ya uhai ili kupitia hiyo pumzi ya uhai ikusaidie pia kukamilisha ndoto zako, kukamilisha malengo na mipango, lakini pia kufanya kile kitu Mungu amekwambia ufanye chini ya jua. Siku hiyo pumzi ikiondoka, kile kitu ambacho Mungu alikwambia ukifanye hapa chini ya jua huwezi kukifanya tena. Unapoona unaona wamekufa wengine wadogo kabisa, nakufa binti mdogo, nakufa kijana mdogo, manake wale watu wameshindwa kukamilisha lile kusudi.
Ambalo Mungu aliwapatia. Japokuwa kibinadamu tunatengeneza statement ya faraja inayosema Bwana ametoa na Bwana ametoa, lakini kiukweli huyu mtu tunaweza tukaona shetani amehusika kuondoa pumzi ya Mungu ndani yake. Sijui kama naongea na watu hapa. Naongea na watu. Pumzi ya Mungu inapotoka ndani yako, chini ya jua unakuwa huna thamani. Huwa ninawaambia watu, katika miili isiyo na thamani duniani, namba moja ni mwili wa mwanadamu. Hata ukiwa mzuri, mrembo, handsome, beautiful na kiasi gani, mwili wa mwanadamu pumzi inapotoweka ni bora ya takataka za kinyesi cha ng'ombe tunaenda kuweka shambani, tunapata nini? Mahindi, mazao tunavuna. Lakini thamani ya mwili wa mwanadamu ni ndogo sana. Na ili kuona kwamba thamani ya mwili wake ni sawa na bure, akifa samaki tutampika, tutamla. Akifa ng'ombe tutampika, tutamla. Akifa nguruwe tutampika, tutamla. Akifa mwanadamu tunafanyaje? Tena hatumtupi, tunachimba shimo, tunachimba tena, tunaweka miti, tunaweka mchanga, tunaweka udongo, na siku zikienda tunajenga na tiles. Muona thamani ya mwili wa mwanadamu ilivyo ndogo. Ulishakuta sehemu kuna kaburi la samaki? Ulishakuta sehemu kuna kaburi la kitimoto? Makaburi yote ambayo yapo ni ya nani? Mwanadamu. Kinachokupa thamani hapa duniani, watu watakupenda, watu watakupigia makofi, watakuappreciate, watasema wow, this is a man, this is a woman. Watakupiga, kila mtu atafurahi kuwa karibu yako, wakati ambao pumzi ya Mungu iko ndani yako. That's why ukifika kwenye hiyo point, kama kuna aina yoyote ya kiburi, unatakiwa ukifanyaje? Kitoe. Si kama naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Pumzi ya Mungu inapokuwepo ndani yako, na hata sometimes kinachofanya ukubalike sio kwa sababu ya wewe. Ile pumzi ya Mungu iliyo ndani yako inaweza kukufanya ukakubalika, kuwa maarufu unavyotaka, lakini pumzi ikisema itoke ndani yako, umaarufu wote unazimika kama taa. My somebody. Kuna maarufu ambao walikuwepo walitikisa, ukimsikia kama Kanumba alikuwa ni maarufu ambaye Tanzania inajivunia kwamba Bongo Movie ilikuwa ni Kanumba, lakini the way pumzi imeondoka ni kama mshumaa, sekunde tu sio Kanumba tena maarufu. Kulikuwa na kiongozi maarufu ambaye alipendwa sana Tanzania, anaitwa JPM, Joseph Pombe Magufuli, lakini namna pumzi ya Mungu ilivyoondoka ndani yake ni siri. Ni siri. Kwa hiyo linda sana hiyo pumzi ya Mungu ambayo amekupatia kwa kumtegemea Mungu zaidi. Let me tell you something. Hii taa inawaka, lakini hii taa haipaswi kabisa kuwa na jeuri, kwa sababu umeme ukikata inazimika. Mahusiano yako na Mungu ndio kuwaka kwako wewe.
Amen.
Maana mahusiano yako na Mungu yakikata, huendelei kuwaka tena. Hiyo pumzi inakata. Ndio maana shetani alichokifanya pale kwenye bustani ya Eden, alijaribu kutaka kumpishanisha Adamu na Mungu, ili Adamu na Mungu wafarakane, shetani achukue pumzi ya Mungu ndani.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 7. Ninaomba mchungaji mmoja anisomee hilo andiko. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 7. Chukua microphone hapo, then naomba nisomee hilo andiko vizuri kabisa, uone kitu Biblia inasema. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 7. Mic hiyo hapo. Yes. Some hilo andiko linasema.
Nitasoma. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai.
So kumbe huyu anayetembea leo ni udongo. Huyu anayetembea leo ni kitu kilichofinyangwa. Kuongea kwangu hapa na kuhubiria, kumbe ni udongo tu. Nini kimenifanya niwe hai hivi sasa? Ni ile pumzi ya uhai ambayo Mungu alitupulizia. Siku ile pumzi ambayo Mungu alitupulizia ikiamua kutoweka, tunarudi katika asili yetu. Ipi hiyo? Udongo. Ndio maana mahali popote walikufa watu wengi, mahali popote mizoga ilikuwa mingi, labda ilitokea vita, mizoga ikatokea. Mfano kipindi cha Nuhu, ile gharika ilipoua watu, kile ndio kilikuwa kipindi cha kulima mahindi na kuvuna kuliko vipindi vyote, kwa sababu ardhi inakuwa na nini? Rutuba. Mahali ambapo ukikuta mtu amekufa, ukienda mikoani kule kuna watu wengine tunakuta milimani, wamekufa milimani. Unakumbuka kile kipindi cha kuchuna ngozi? Tulikuwa tunakuta wengine milimani, na kuna wengine wale wana hasira kwa wanajinyonga wenyewe, kwa wanajinyonga hawaonekani, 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 mvua inakuja inanyesha, unakuta ameisha, zimebaki tu mifupa. Kwa hiyo ule udongo wake wote umeshuka chini. Pale uliposhuka, ukipanda hindi kwanza linabadilika mpaka rangi, linakuwa jeusi, linakuonesha kwamba nimekutana na nature yangu. Sio, unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu yule aliyekuwa hai, pumzi imetoka. Anasema Bwana Mungu akaumba mtu kutoka kwenye mavumbi ya udongo. Yaani Mungu kwa mara ya kwanza alikuwa mfinyanzi, anafinyanga. Yaani hilo sikio ni udongo. Ndio maana Yesu wakati Petro alipokata mtu sikio, kwa Yesu alikuwa dili kubwa, kwa sababu ni udongo tu unabandika mbichi ule. Akachukua mpaka akalikunguta mchanga, akaona bado bichi hili ni udongo hili, akalibandika pa likana. Kwa nini? Ndiye aliyetuumba, anajua sisi ni udongo. Ukimkuta mfinyanzi anayetengeneza hata kimdoli cha mtoto, mkono sometimes huwa unakataa, unaanguka, anachukua anabandika tena, unaanguka, anachukua anabandika tena. Ndivyo Yesu alichokifanya kumrudishia yule mtu sikio. Bwana Mungu akamfanya mtu kutoka kwenye mavumbi ya ardhi, likawa ni udongo ambalo haliongei, limelala chini, sanamu ya kiume imelala chini. Ndipo Mungu akapuliza. Alipopuliza ikaingia pumzi, na ile pumzi ndio Spirit of God. Ndio maana mwanadamu ana asili mbili. Mwanadamu ana asili mbili, ana nature mbili. Ana nature ya kwanza ya kiungu, halafu ana asili nyingine ya kibinadamu. Ndio maana anaitwa mwanadamu. Mwanadamu ni muunganiko wa maneno mawili, mwana na damu. Mwana inasimama kama spirit. Ndio maana Yesu anaitwa Son of God, mwana wa Mungu, Son of God, mwana wa Mungu. Kwa hiyo mwanadamu, kuna kipande kinaitwa mwana, spirit, roho. Ayubu anasemaje? Ninyi ndinyi miungu na wana wa aliye juu, lakini mtakufa kama wanadamu. Kipi kinafanya tufe kama wanadamu? Hii nature ya pili ya Wanadamu fresh. Ndio maana ukimtafuta Mungu kwa bidii, tukamtafuta Mungu kwa bidii sana, tukamlingana Mungu, kuna uwezekano wa kufika kwenye level ya Filipo ambayo alikuwa anahubiri injili hapa, anabatiza watu, halafu anayeyuka anatokea Kenya. Unafika level ambayo kutembea juu ya maji kwako sio shida. Unafika level ambayo ukiumwa na nyoka unamwangalia afu unamwambia endelea na safari yako. Angalia wale watu ambao wamemlingana Mungu kama Paulo. Bible inasema nyoka akamviringisha mkononi, akamuuma kwenye mkono wake, halafu akamchukua nyoka akamtupa kwenye moto, halafu akaendelea kuota moto. Aliyekuwa nao wote wanasema oya, Paulo sasa anaanguka, anakufa. Hebu tusubiri dakika 5, tusubiri dakika 10. Wakampa mpaka masaa, jamaa lipo linaota moto. Kwa nini? Pumzi ya Mungu iliyo ndani ya Paulo, amemlingana Mungu mpaka kiasi kwamba sumu haina nguvu kwenye mwili wake.
Oh yes.
Ndio maana Bible inasema mtakunywa kitu cha kufisha hakitawadhuru. Na waambieni ukweli, sio wote kiwadhuru. Kuna walokole hapo matumbo yana shida, walikunywa nini? Kitu chenye shida. Wangapi kwa wanakuja tunawafanyia deliverance wamelishwa michicha? Alikula dagaa huyu, alikula dagaa huyu, alikula dagaa huyu. Tulimkaribisha tukampa maziwa, tulimkaribisha tukampa chapati, tulimkaribisha tukampa nyama. Ile nyama ilienda Tanga ikakaa siku 7. Maandiko yanasemaje kulingana na Wakristo? Mtakula kitu cha kufisha hakitawadhuru. How comes una leo unatokwa na demon inasema alikunywa maziwa, alafu kuna mtu anasema hakudhurika. Sasa kinaongea nini? Kinachoongea nini hicho? Hivi unawezaje kusema jambazi ameshindwa na kata aliingia mpaka chumbani na akainua na godoro kuangalia chini ya chaka umeweka nini? Halafu unasema shetani ameshindwa na kati amefanikiwa kuingia ndani yako, amekaa kwa siku 3, 4, 5. Unajua amefanya kazi gani humo ndani? Kama kuna kitu alitakiwa lipewe chance kwenye maisha ni shetani. Ulishakuona jambazi? Jambazi unamkaribisha sebuleni, lakini akiingia tu sebuleni, yaani ameshajua mpaka chumbani kitanda kimekaa upande gani. Kuna wale watu ambao ukimkaribisha sebuleni, ukiwa unaingia chumbani kwako, anaongozana na macho yake. Yaani unapofungua ule mlango wako, anatupa straight jicho ndani. So anajua dressing table ni futi 3. Kwa nini? Kwa sababu ni watu ambao yani ndivyo alivyo shetani. Yaani the moment umemruhusu aingie ndani ya sekunde moja. Ndio maana Bible inasema wala msimpe ibilisi nini? Yaani akipata second chance akaingia. Kuna watu nafikiri kama kuharibiwa kwenye biashara labda ni kuruhusu shetani labda akutese kwa miaka 10. Ruhusu sekunde moja tuone biashara yako anavyoivuruga. Sekunde moja tu. Hello. Ndio maana kuna mtu alikuwa sio mlevi lakini amekaa tu simple like that. Kajikuta amekuwa nani? Mlevi. Dakika chache tu. Yaani shetani sekunde anakupeleka mpaka unasema ya jamani mshua. Sekunde tu. Am I speaking to somebody? Naongea na mtu. Lakini Mungu amekupa pumzi ambayo hiyo pumzi ndiyo chanzo cha maisha, ndiyo chanzo cha wewe kuwa hai leo.
Sema kila mwenye pumzi na afanyaje? Ndio maana kwenye swala la kuimba kumtukuza Mungu halichagui mwenye kipawa na asiye na kipawa, wote. Uwe na sauti nzuri na sauti mbaya, wote tumeambiwa tufanyaje? Tena hatujaambiwa tunawaomba wenye pumzi mumsifu Mungu. Kila mwenye uwe una sauti lina koroma au nyororo, Bible inasema kila mwenye pumzi na msifu Mungu. Hata kama imekauka, kuna wengine unamsikia tu tumbo linacheza, sauti haitoki, umeambiwa msifu nani? Zamani nikiwa ninaabudu, nilikuwa ninaabudu kwa vipimo. Yaani inajaribu kuweka sauti kwenye level ambayo huwezi kunisikia mimi peke yangu. Kwa hiyo wakiimba wengine wakipanda na mimi napanda, wakishuka, yani najificha nyuma ya wenye sauti nzuri. Siku nikuja kufahamu nini maana ya kumsifu Mungu, mwanangu utanichoka, ni sauti langu ni baya, lakini tapayuka tu. Tapayuka tu. Kwa sababu ni maelekezo, kila mwenye pumzi. Kwa nini kila mwenye pumzi amsifu Bwana? Hiyo pumzi ulionayo ni ya muda. Ni ya muda. Kuna muda itaondoka. Ikiondoka hutakuwa na nafasi ya kufanyaje? Hakuna mfu yoyote kuzimu au kaburini anayeinua sauti yake na kusema Bwana ni Bwana. Hakuna. Hakuna. Huwezi kwenda kuzimu ukakuta wanamsifu Bwana. Hakuna. Kwa hiyo muda ambao uko hapa duniani hapa, tumia nafasi hiyo kumtukuza Bwana. Naongea na watu hapa. Na maisha yako yatafunguliwa, utakuwa na utukufu wa aina tofauti pale ambapo unaijua thamani ya hiyo pumzi ambayo Mungu amekupatia. Linda pumzi ya Mungu aliyokupatia. I said linda pumzi ya Mungu aliyokupatia. Nasema linda pumzi ya Mungu aliyokupatia. Mguse mwenzako, mwambie unaichukuliaje pumzi ambayo Mungu amekupatia. Mwambie hivi unafahamu ni zawadi? Unaitumiaje? Anasemaje? Kuna watu ambao wanasemaga maisha yenyewe mafupi. Mimi sikubaliani na hizo statement. Mimi ukiniambia maisha yenyewe mafupi huwa ninakubishia pale pale. Maisha mafupi kwako, kwangu mimi kila mbuzi atakula kulingana na urefu wa
kamba yake.
Sasa Biblia inasema akapulizia mtu akawa nafsi hai, mtu akawa nafsi hai. Sasa kama Mungu alipuliza mtu akawa nafsi hai, basi kuna pumzi ya uhai, kuna pumzi ya mauti. Sio, unanielewa? Mungu akapuliza mtu akawa nafsi Mungu akapuliza pumzi, mtu akawa nafsi Kwa hiyo uhai wa mwanadamu ni pumzi ya nani?
hai. hai.
Sasa kama uhai wa mwanadamu ni pumzi ya Mungu, halikadhalika kuna pumzi ya magonjwa. Kwa sababu Mungu hajawahi kuumba ugonjwa wowote. Kwa yeyote ambaye ni mgonjwa ana pumzi ya shetani. Mungu akapuliza mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo na shetani naye ana pumzi yake. Kwani shetani haendi? Jamani, shetani haendi. Pumzi, yaani kitendo cha Mungu kuhema ni uzima. Sijui kama kuna mtu anaelewa kama kitendo cha Mungu kuhema kwetu sisi ni nini? Ni uzima. Kitendo cha shetani kuhema, kuvuta pumzi na kutoa pumzi, ni magonjwa kwako, ni umaskini kwako, ni vifungo kwako, ni laana zako, ni mikosi ambayo watu wanapitia. Pumzi ya shetani ni ajali ambazo zinatikisa mataifa. Pumzi ya shetani ni magonjwa ambayo yanatikisa mataifa. Pumzi ya shetani ni mafuriko ya maji ambayo yanaua watu. Sijui kama naongea na watu hapa. Kama pumzi ya Mungu inaleta uhai kwa watu, basi pumzi ya shetani inaondoa uhai wa watu. Shetani akihema kwenye familia yako, ndoa lazima ivunjike, familia lazima isambaratike, biashara lazima zife, watoto lazima wawe wagonjwa, waliokuwa wamechumbiwa uchumba unaharibika, kwa sababu shetani amefanyaje? Ameleta pumzi yake. Tulipokuwa udongo tumefinyangwa, Mungu akapuliza.
Lakini tunapokuwa mbali na Mungu, kuna Mungu mwingine anaitwa Mungu wa dunia, Shetani, naye ana pumzi yake. Anapoileta pumzi yake, kuna vitu lazima viharibike kwenye maisha yetu. Hello? Ndio maana Bible inasema si kila asemaye Bwana Bwana ataurithi ufalme wa wapi? Kwa sababu kuna wengine wanaingia kanisani na wana pumzi sio ya Mungu. Kama mtu unaishi kwa mitishamba, unafikiri una pumzi ya Mungu? Mtu unaishi kwa kumtegemea mganga wa kienyeji, una pumzi ya Mungu hapo? Pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu ndio ambayo inakupa maisha. Pumzi ya Mungu ndio inayokupa kufanikiwa. Pumzi ya Mungu ndio nguvu. Unaposema nguvu za Mungu ndio ile pumzi yake. Ndio maana nikikuuliza lazima utaruka, utajitupa kule. Kwa nini? Pumzi ya Mungu ndio nguvu ya Mungu. Hebu sipige habari. Naongea na watu. Pumzi ya Mungu ndio nguvu ya Mungu. So Biblia inaposema akapuliza mtu akawa na nafsi hai, kwa maneno mengine tukapewa nguvu. We have power, tuna nguvu kwa ajili ya control kila spirit. Ile pumzi tuliyopewa. We have power to conquer every spirit.
Amen.
Ile pumzi ambayo Mungu ametupatia sio mchezo. Hakuna mchawi anayeruhusiwa kucheza na maisha yetu. Why? Kwa sababu tuna pumzi ya kiungu ndani yetu.
Amen.
Hello? No demon, hakuna pepo yoyote anaweza kukaa mbele yako kwa sababu we have power. Kuna nguvu ambayo Mungu alipuliza kama pumzi, na hiyo pumzi inakaa ndani yetu. I prophesy to somebody. Leo unapokea pumzi mpya kwa jina la Yesu. Unapokea pumzi mpya kwa jina la Yesu. Unapokea pumzi mpya kwa jina la Yesu. Shout and receive. So kuna pumzi ambayo Mungu alikupatia. Shetani anatafuta sana kuidestroy hiyo pumzi. Anatafuta sana how, namna gani anaweza kuinyamazisha hiyo pumzi ya Mungu iliyo ndani yako. Pumzi ya Mungu ambayo iko ndani yako ina asili ya kuzalisha moto wa Mungu katika maisha yako. Pumzi ya Mungu ambayo iko ndani yako ina asili ya kuzalisha moto wa Mungu ndani yako, au moto wa kiungu. Wakati wowote una feel hauna moto, basi ule moto wa Mungu unaosababishwa na ile pumzi yake. Haleluya, haleluya. Kama kuna mtu anaelewa aseme amina. Nitasoma kitabu cha Ayubu sura ya 41. Ayubu sura ya 41 kuanzia mstari wa 19. Ayubu 41 kuanzia mstari wa 19. Kitabu kile cha Ayubu. Ayubu sura ya 41 kuanzia mstari wa 19. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema, mienge iwakayo hutoka kinywani mwake, na macheche ya moto huruka nje. Moshi hutoka katika mianzi ya pua yake, kama nyungu ikitokota na manyasi ya wakayo. 21. Pumzi zake huwasha makaa, na miali ya moto hutoka kinywani mwake. Pumzi zake Jehova anasema pumzi zake huwasha makaa. Kumbe pumzi za Mungu zina uwezo wa kuwasha moto hata mahali pasipo na moto. Pumzi za Mungu zina uwezo wa kuleta marekebisho mahali ambapo shetani aliharibu. Pumzi za Mungu zina uwezo wa kurejesha yale ambayo adui yako aliharibu kwenye maisha yako. I prophesy in your life, ninakutabiria kwenye maisha yako, chochote kilichoharibiwa na shetani kinarekebishwa kwa pumzi za Mungu. Sauti.
God. Kama wachawi wanasubiri moto wako uzimike ili waweze kukushambulia, Bible inasema pumzi za Mungu zinawasha nini? Makaa, zinawasha moto. So kwa lugha nyingine, hatuna sababu ya kusema sina moto wa Roho Mtakatifu. Siku ambayo utasema sina moto wa Roho Mtakatifu, unamaanisha Mungu amefariki. Kwa sababu kuhema kwa Mungu ni uhai wako, na pumzi ya Mungu inawasha makaa. So kila siku Mungu anahema, anapozidi kuhema anazidi kuchochea moto ndani yetu. Upokee moto. Upokee moto. Pokea moto. Pokea pumzi ya moto. Pokea pumzi ya moto. Pokea pumzi ya moto. Pumzi ya uzima, pumzi ya uponyaji, pumzi ya ukombozi, pumzi ya baraka. Pokea pumzi ya jina la Yesu. Shout and receive. Kuna pumzi ikikuingia, hao wadudu wa magonjwa wanakufa. Am I speaking somebody? Unanielewa hata kidogo?
Oh yes.
Anasema pumzi zake zinawasha makaa. Hebu nikwambie kitu. Kama pumzi za Mungu zinawasha makaa, pumzi inatokea puani na mdomoni. Kama pumzi hiyo inawasha makaa, unakaa na watu ambao na wao wanatoa pumzi, na kila mmoja ana Mungu anayemtegemea. Ndio maana ukienda Kariakoo lazima uchoke sana, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanatoa, kila mtu ana pumzi yake. Kuna watu wengine kule hata sio watu. Yaani kuna misukule inatembea kama watu, hata hivi inaenda wapi? Na yenyewe inatoa pumzi. Kuna wengine wamerogwa hata wajui wanaenda wapi, na wenyewe wanatoa pumzi. Kuna wengine wametumwa wakavunje nazi barabarani mchana kweupe, wanatembea na wao wanatoa pumzi. Kuna mwingine anafanya biashara, alijitoa sadaka, aliambiwa kalale baharini miaka 6, naye anatoa pumzi. Kuna Mpemba yupo ambaye alichemshwa miaka na miaka, akaambiwa hapana kushika Kariakoo, naye anatoa pumzi. Kuna mtu wa Unguja alikaa kwenye ziwa, kwenye kisiwa miaka 2, akaambiwa nenda kafungue duka la nguo, naye anatoa pumzi. Alafu unaenda wewe hata hujui una pumzi ya nani, wanakupeperusha kama kimbunga tu. Ndio maana shangaa anaenda na vuruga. Wewe ukifika tu mtaa wa Kariakoo, mtaa wa Nimesi, unaona umefuata kununua nguo, unaenda kwenye vyombo, kwenye maduka ya electronic, unanunua waya. Waya umekuwa fundi wa yale. Watu wanavuta, watu wanavuruga, pumzi zinagongana. Ukiwa na pumzi ya Mungu mahali popote ukiingia, kama kuna pumzi ya shetani lazima inyamaze kimya kwanza, kwa sababu kuna pumzi yenye nguvu imeingia. Pumzi ya Mungu ina control mazingira, ina control vitu, ina control roho. Hello? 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 Una pumzi ya Mungu au una pumzi ya mizimu? Na ask your neighbor, una pumzi ya nani ndani yako?
Pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu.
Ana pumzi ya Mungu eh? Ana pumzi ya Mungu. Mwambie, mbona ukilala unaota unakimbizwa? Hiyo ni pumzi gani inayokukimbiza? Hizi ndoto ambazo unalala unaanza kujibizana na unafyonya. Pumzi gani ambayo inakufyonza mpaka ujirudishie kwa sauti? Unakuta yaani kuna wakati unaweza ukaenjoy ukakaa unamsikiliza. Alafu sasa shetani alipokuwa mjanja, mtu yote anayeota ataota vyote, na kwenye kutaja jina la mtu ni marufuku. Kuna mtu anasikia tamkamata mume wangu kama amenichiti, tamsikiza kwenye ndoto, hataji kama ni Christina au Janet. Utasikia naota kabisa, oh baby, unajua hapo kataja jina. Wakati huo kama nakuona unatamani ataje, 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 ataje mgombani.
Hataji anakuachia mtihani. Unajua mimi nitakununulia simu. Imeishia hapo. Unasema alikuwa anasemaje hapo? Alikuwa anasemaje hata wewe unaweza kuunganisha. Haijaishia na hapo. Hapana. Pumzi ya Mungu ikikaa ndani yako, hakuna pumzi nyingine ya giza inaweza kukaa ndani yako. Nyosha mkono wako juu, sema ninapokea pumzi ya Mungu. Sema ninapokea pumzi ya uhai. Ninapokea pumzi ya uponyaji. Ninapokea pumzi ya baraka. Ninapokea pumzi ya ukombozi. Ninapokea pumzi ya kutawala katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Shout amen.
Amen.
So pumzi ya Mungu inapokaa ndani yako, maanake uzima uko ndani yako. Pumzi ya Mungu inapokaa ndani yako, maanake uponyaji uko ndani yako. Pumzi ya Mungu inapokaa ndani yako, maanake ukombozi uko ndani yako. Pumzi ya Mungu inapokaa ndani yako, maanake baraka ziko ndani yako. Natarajia kuanzia leo kuona baraka zinatokea ndani yako, kuona uzima unatokea ndani yako, kuona uponyaji unaanzia ndani yako, kuona ukombozi unaanzia ndani yako. Unaamini? Shout and receive. Na pumzi inapokuwa ndani yako, maana yake upako wa Mungu uko ndani yako. Upako au nguvu za Mungu ziko ndani yako. Ndio maana hata wewe mtazama, ukiona shetani anapambana na maisha yako, lakini bado una hema, ujue wewe ni mshindi. Hata kama shetani atagharikisha afya yako kiasi gani, lakini maadamu una hema, mshukuru Mungu, kuna ushindi mbele yako. Hata kama wataharibu biashara yako ya kwanza, lakini kama pumzi ipo ndani yako, mwambie Bwana, najua nitainuka tena. Kila mwenye pumzi ana nafasi ya kuinuka tena na kuanza upya tena. Yaani siku ambayo tutasema hawezi kuinuka ni siku ambayo umekufa. Halo? Lakini kama una hema, hata wakikudestroy kiasi gani, I believe in Jesus Christ, unakwenda kuinuka tena. Hata wakikuangusha, unakwenda kuinuka tena. Hata wakikupa magonjwa, unakwenda kuinuka tena. Hata wakikuangusha kibiashara, unakwenda kuinuka tena. If you believe, shout hallelujah. Mwambie mwenzako kuna kuinuka tena.
Kuinuka tena.
Saidia wewe dada huyo. Saidia wewe. Hiyo ndio pumzi ya Mungu inafanya kazi na. Hakuna mtu ambaye anapigwa vita na Mungu, anapigwa vita na shetani, halafu pumzi ikabaki ndani yake akashindwa kuendelea. Never. Hata kama wachawi wataandamana, watasema wanataka wakuue, watasababisha wanayoweza wao, watatengeneza vita, wataleta madawa, uchawi, ushirikina, wataenda kwa waganga, lakini kwa sababu pumzi bado iko ndani yako, maanake bado uko na spirit ya Mungu, bado uko na roho ya Mungu, na kama roho ya Mungu iko ndani yako, basi wameshindwa, basi wameshindwa, hao wachawi wameshindwa, mapepo yameshindwa, majini yameshindwa, magonjwa yameshindwa. Unaamini? Shout fire! Haleluya, haleluya! Paza sauti, pumzi ya Mungu.
Pumzi ya Mungu.
Sema pumzi ya Mungu.
Pumzi ya Mungu.
So Mungu anachokifanya kwako, anaiprotect pumzi yake ambayo ni roho yake iendelee kukaa ndani yako. Unaweza kuwa unakaa kwa nisikiliza, lakini kuna pumzi ya mauti ilikuwa imekaa kwa muda mrefu. Ninapoendelea hapa, ninapigana na hiyo pumzi kwenye ulimwengu wa roho, na lazima itaondoka, lazima itaondoka, lazima itaondoka. May somebody have fire, fire, fire. Shout fire. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa mmoja kanisani, oh, naenda kanisani kusali, lakini una pumzi gani ndani yako? Ndio maana kuna watu ambao wakifika kanisani ni kusinzia tu. Wanasinzia. Unaona mpaka Anasinzia. Why? Kuna pumzi mbili zinatofautiana, zinavutana. Kuna pumzi ya Mungu na kuna pumzi ya shetani. Naongea na mtu.
Amen.
Siku moja nilikuwa natembea barabarani. Niko barabarani. Wakati natembea barabarani nilikutana na binti. Alikuwa anasoma, I remember, alikuwa anasoma form 4. Anatarajia kwenda kufanya mtihani wa form 4. Mimi natembea barabarani, so nikakutana naye tunapishana. Tulipokutana, yule binti alikuwa anaitwa Yosia. Tulipokutana akaanza kushindwa kuhema barabarani. Ghafla akaanguka barabarani. Nikajiuliza nini ambacho kimemwangusha? Nikajua kuna pumzi mbili zimekutana, so zimeshindana, moja imeshindwa. Hapa Kawe. Nilikuwa ninaenda kanisani siku ya Jumapili. Wakati naenda kanisani, kuna huku nyumba na huku nyumba. So kuna kibarabara katikati, ni kama kichochoro. So unapita ile chocho, unaenda unatokea lami, lami unavuka, unavuka unaenda kanisani. Sasa nikiwa naenda kanisani nikakutana na mama amebeba kikapu kutoka sokoni, kabeba mtoto, afu kabeba na ndizi. Wakati yule mama nakutana naye, ile tumebakisha kama hatua moja kukutana, kukaribiana. Akawa kama amepigwa ganzi, akasimama chini. Akaachia ndizi chini, kikapu chini. Akaanza kurudi nyuma kutaka kuanguka, akiwa amebeba mtoto. So ikatakiwa nikimbie, nikamdake, nikamfungua mtoto, yeye nikamwachia kule pwa, nikajali mtoto kwanza. Taifa la kesho.
Amen.
Sasa nataka wangapi? Mtoto na mama. Mmoja ndio kilo zangu ndio hizi. Tuanguke watatu. Halo? Akaanguka chini yule mama. Nini? Mashetani yanawaka. Kumbe yani kuna watu ambao yani hata anavyohema. Ndio maana kuna watu wengine mnajisikia tu kama umebeba mzigo, sio? Yaani uko mchovu, sio mchovu. Yaani unakuwa mna pumzi ya kishetani. Yaani unasikia kama mtu amekupiga manyundo, sio manyundo, marungu, sio marungu. Yaani mgongo unahisi umepinda, kifua kizito. Una kifua kidogo tu unahisi kama umebeba gunia. Pumzi. Chochote kigeni ndani yako. Let me tell you something. Unajiona hapo ulipo? Siku ambayo kitaingia chochote kigeni ndani ya mwili huu, ndio siku ambayo hali nzima ya mwili wako inabadilika. Akiingia Roho wa Mungu, akiingia Roho wa Mungu ndani yako, unasikia unakuwa mwepesi, furaha, amani. Yaani unasikia akili yako inaenda kama kompyuta. Unakuta akili yako ina load vitu vingi, yani unakuwa na akili mpaka unasema ah. Na hata sometimes unaweza ukafeel like you are a prophet or you are a prophet. Unaona kama unahisi kama kuna kitu kinakuja. Hapo yani kuna roho, kuna pumzi ya Mungu ime take over. Siku ambayo pumzi ya shetani ikiingia ndani yako, hicho kichwa ni sawa na jaba lililojazwa makorokocho yasiyokuwa na maana. Unasikia kichwa kimejaa, hata hujui unawaza nini, hata hujui unafikiria nini. Yaani unaweza ukashika simu kahisi umeshika gari, umevaa nguo unahisi uko hujavaa nguo, yaani umechana nywele unahisi hujachana nywele, yaani hujielewi. Pumzi ya shetani imeshaingia ndani. Hiyo gari unayoiendesha, hiyo gari unayoipanda inatumia petroli. Ndio maana kuna injini mbili, kuna injini ya petroli na kuna injini ya diesel. Ukichukua petroli ukaweka kwenye injini ya diesel, ndio siku leo huwa gari. Wewe hapo ulipo, kinachokufanya ufunction vizuri katika mambo yote ni pumzi ya Mungu. Siku ikiingia pumzi nyingine, shetani au mchawi akitaka kuharibu kazini, anakuingizia pumzi nyingine isiyojua nini maana ya uwakala. Mungu amekupa akili ambayo ni pumzi yake, uwe wakala labda wa M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Kuna mtu ambaye hataki ufanye hiyo kazi, anakutumia pumzi nyingine. Hiyo pumzi nyingine ikiingia, haijui M-Pesa, haijui Tigo Pesa. Nakwambiaje, utawapa watu hela. Okay, listen this. Kuna watu ambao wako Dar es Salaam hii wanatumia uchawi. Wao hawafanyi biashara, hawafanyi kazi, wanakaa muda wote wanacheza soka. Kuna muda ambao wanapuliza tu inatoka ile pumzi ya kishetani inawaingia wafanyabiashara, itakuingia wewe. Umeuza 50,000 kwa mikono yako, unachukua 50,000 unaenda kumpa mtu, hujitambui, unamkabidhi mtu, unarudi kwenye biashara yako, unakaa. Baada ya masaa na masaa unakuja kuzinduka, unaangalia pesa, pumzi. Kuna mtu ukiwa na hela unajazwa pumzi ya kishetani, unaitumia kwenye vitu visivyo na maana, unaacha malengo yako na mipango yako na mikakati yako, unaitumia pesa vibaya. Pesa ikiisha, pumzi inakutoka, pumzi ya Mungu inaingia, unaanza kujuta. Pumzi ya Mungu ndio inakupa akili. Hata yule kichaa unayemuona, ile ni pumzi. Mtoto wako ukianza kuona amekuwa mjinga mjinga, pumzi. Anasinzia darasani ovyo, pumzi. Nikupe iandike usiweze kuniambia. Zamani kama kila siku ingewaga wachache, naona kama kitu kinaenda vizuri. Ndio mkiwa wengi muda mwingine na kufanya mtu anaruka juu sana. So mkiwa hivi naona nafanya kitu kizuri. Nakupa vidonge vizuri. Ninaomba uangalie kitabu cha Ayubu 32 mstari wa 8. Ayubu 32 mstari wa 8. Mkiwa hivi mmetulia. Hata watoto naona mkuja watoto ambao kidogo leo wameokoka. Kuna watoto wanakuja hapa ving'ang'a. Haleluya. Ayubu 30 na ngapi? Na 2. Mstari ule wa 8. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anasema, lakini imo roho ndani ya mwanadamu. Narudia. Lakini imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi za Mwenyezi. Mwenyezi nani? Mwenyezi Mungu huwapa akili. Kumbe akili tulizo nazo ni pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu ikitolewa na shetani, tunawekewa nini? Ujinga, utaila, ubwege, uchizi, uhayawani. Haleluya. Anasema na pumzi, anasema imo roho ndani ya mwanadamu. Yes, kwa sababu roho ni pumzi ya Mungu. Anasema na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. So unataka kuwa genius?
Amen.
Mwambie Mungu nipe pumzi.
Yes.
Unataka ufanye kazi mpaka watu waseme hakuna mwingine kama wewe. Ufanye biashara kwenye level ambayo unataka watu waseme hii ni tofauti. Hitaji pumzi ya nani?
Ya Mungu.
Kwa sababu hiyo ndiyo inayokupa akili, hiyo ndiyo inayokupa ufahamu, hiyo ndiyo inayokupa uwezo wa kupambanua, hiyo ndiyo inayokupa uwezo wa kutambua lipi jema na lipi ni baya. Hiyo ndiyo inayokupa uwezo wa kutambua kwamba kipi kinaweza kunifanikisha na kipi hakiwezi kunifanikisha. Mwambie Mungu akupe pumzi ambayo itakufanya ufanye mambo Za Mungu zinatupatia akili. Wakati ambao tunahisi ubongo wetu umefika mwisho, pumzi ya Mwenyezi Mungu inaleta akili. Wakati ambao tunahisi ubongo umetindika, huwezi kufikiri, pumzi za Mungu zinaleta akili. Wakati ambao biashara yako huoni kitu gani ufanye sasa, pumzi za Mungu zinaleta akili. Shout, napokea akili kwa jina la Yesu.
Pokea akili kwa jina la Yesu.
Hata kuna wale walokole ambao wanasema usitumie akili zako wewe. Biblia inasema tumieni akili. Usitumie akili yako Jesus. Usitumie akili zako, mkabidhi Bwana. Bwana amekabidhiwa kila kitu na akili inafanya nini? Biblia inasema tumieni akili. Muwe na akili.
Amen.
Muwe na akili. Usipokuwa na akili utasoma maandiko. Utaelewa maandiko. Soma akili. Tunaenda shuleni kufanyaje? Kujifunza, tunaenda kupokea akili. Hivi ungekuwa umeokoka toka mtoto mchanga, alafu ukaambiwa usipelekwe shule kwa sababu umemkabidhi Bwana kila kitu, usitumie akili zako, hivi ungekuwa nani leo? Angekuwa chizi mlokole, si ndio? Ndio maana kuna watu ambao wameokoka, eti nimemkabidhi Bwana, ukimwangalia ni kama chizi. Tumia nini? Mungu mwenyewe anapenda watu wenye akili, hapendi machizi. Kwa sababu Mungu anapenda watu wastaarabu, watu wenye hekima. Kuna hekima ndani ya mtu asiye na akili. Mungu anapenda busara. Anasema katika yote muwe na kiasi. Mtu anayeweza kujiwekea limit ni mtu mwenye akili peke yake. Kama una akili huwezi kujiwekea limit. Ndio maana akasemaje, pumzi za Mwenyezi huwapa nini? Akili. Kwa hiyo kama pumzi za Mwenyezi Mungu zinawapa nyie akili, kuna pumzi za shetani zinawapa nini? Siseme kwa sauti. Zinawapa nini? Zinawapa ujinga. Ndio maana kuna siku Yesu alikemea wale waandishi na Masadukayo, akamwambia enyi wapumbavu. Yaani ni watu wenye pumzi mbili tofauti. Yesu ana pumzi ya baba yake ambaye ni Mungu, ni Mungu mwenyewe. So inampa nini? Akili. Alipoangalia Masadukayo wale wapumbavu, wana pumzi ya nani? Akamwambia enyi kizazi cha nyoka na wana wa majoka. Kwa hiyo kumbe pumzi walizonazo ni nani aliyowapatia? Joka. Akawaita nani? Wapumbavu. Kwa sababu kila mwenye pumzi ya shetani ni nani? Pumbavu. Kwa hiyo hata wewe mtoto wako mpumbavu, wewe mkabisa. Pumbavu, chinga wewe, bichwa. Wewe mpe uhalali wa shetani kuona yule ni kitu chake. Biblia inasema pumzi za Mungu huwapa akili. Kama Mungu anatupa akili kwa pumzi yake, unaposema mtoto wako mjinga wewe, maana yake nini? Unatoa go ahead kwa shetani kwamba achilia pumzi yako sasa. Achilia pumzi yako sasa. Na shetani anajua kuitumia hiyo nafasi. Yaani anatumia kitoto chako ni kama utafikiri Pepsi iliyochukuchwa. Mtoto anakuwa ni hatari. Mungu akupe pumzi yake katika jina la Yesu. I say Mungu akupe pumzi yake. Nasema Mungu akupe pumzi yake. Mungu akupe pumzi yake. Haleluya. Lakini pia haya maneno ambayo tunayasoma kwenye Biblia yana pumzi ya Mungu. Hilo neno la Mungu kama lisingekuwa na pumzi, tusingekuwa na deliverance, tusingekuwa na healing, tusingekuwa na prophecy, tusingekuwa na baraka, tusingekuwa na vyote tunavyovipata hivyo hapa baada ya maombi na maombezi, na ukienda wapi baada ya maombi na maombezi, vyote ambavyo watumishi wanavifanya, miracles, signs and wonders, vinatokana na ile pumzi iliyo ndani ya neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu. Kwa lugha nyingine, neno la Mungu lina pumzi ya Mungu, ni spirit ya Mungu. So wakati wote ambao tuna minister, tunahudumu katika neno la Mungu, ile pumzi ya Mungu inaanza kuonekana, inaanza kutembea, ikigusa watu, ikiponya, ikifungua. Kitabu cha Timotheo wa pili 3:16.
So wakati wote ambao unatumia andiko lolote, hata kama watesi watakuja usiku wa manane, Prophet Daniel anaweza asiwepo, lakini neno la Mungu liko nyumbani kwako, liko moyoni mwako. Wewe sema tu imeandikwa, watapigana lakini hawatashinda. Kwa nini? Kwa sababu kila andiko lenye pumzi ya Bwana linafaa kuleta wokovu kwa watu. Am I speaking to somebody? Naongea na watu hapa. Daudi akasemaje? Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Ukikaa na neno la Mungu, maana umekaa na pumzi ya Mungu. Ukikaa na pumzi ya Mungu, unapotaka ukosee, inakwambia my son and my daughter, stop. Kwa nini watu wanakosa hofu ya Mungu? Kwa sababu hawana neno la Mungu. Kwa kadri unapozidi kujifunza neno, ndipo unapozidi kuifanya pumzi ya Mungu kuwa accurate ndani yako. Jana nilikuwa ninawaza tu usiku baada ya maombi. I was praying for this service, so nilikuwa ninawaza. Nikasema sometimes kuna wanangu ambao wanasema I wish to prophesy like my father. Yaani natamani nikikaa tu hivi naona. Nikawa nasema wangejua gharama ambayo takiwa uitoe kwenye hiki kitu. Huo muda ambao mimi ninawaza kwamba wanangu wanapenda kuprofesai kama mimi, niko macho mpaka saa 10, wao wanakoroma. Mama mwenyewe hapo anaota ndoto sijui analima mashamba wapi. Wangekuwa wanajua gharama ya hiki kitu. Kuna mchungaji mmoja alikuja hapa akaniambia, Prophet, I want to see you. Nikamwambia yes, come. Akaja. Yule mchungaji akaniambia, alipoingia tu nikaanza kumtabiria, nikamwambia wewe 1 2 3 kabisa. 1 2. Nikamtabiria sana, nikamtabiria sana. Akaniambia, unatumia masaa mangapi kuomba mpaka unakuwa hivyo? Nikamwambia hapa hapa penye naongea na wewe ninaomba. Kwa hiyo siwezi kudanganya nikamwambia masaa 3. That's why mimi yani sema tu rada bahandi. Popote pale, yani unajua kuna mtu ambaye ndio unaanza kunena. Ila mimi nanena muda wote. Wewe ndio unaanza. Yaani kwa mfano umekuja kanisani hujanena. Hujanena. Ni sawa na gari ambayo ilitembea jana ikazimishwa, ikalala, ikanyeshewa na mvua, ikapoa. Leo hii kuja kuiwasha, lazima itoe kimoshi cheupe kwanza, uiache silence kwanza, alafu ndio uanze kuondoka nayo. Ndio wewe sasa. Ndio umenena jana usiku. Sijajua si uliguswa na nini. Ukatisha. Shut up. Baada ya kumwachia prophet anene. Umekuja leo tena. Hakuna kitu ambacho tunapata kazi kama watumishi kama yaani tuna kazi ya kila Jumapili kuwaombea moto. Yaani umeombea leo, wakienda next week, aliondoka leo na next week ni watu tofauti baba. Anahitaji muombe tena moto. Mungu. Utaachilia fanya. Wataondoka hapo, unaona kabisa kuna mingi juu yao, kuna vigae vya moto vimenona, moto mwekundu. Wakati Jumapili wanakuja wanafuka moshi. Mvua imenyesha, wanafuka moshi. Kuna Jumapili inatokea hapa, tukipiga prayers, tukipiga neno la Mungu, yaani ukiangalia kanisa unaona kila mmoja moto unawaka hivi, moto unawaka hivi. Unasema hii wiki tunaenda, yaani shetani pia anapotuona sisi. Kuna wengine Tegeta ufiki. Sio mpaka Jumapili. Kuna mwingine hapa hapa ibadani, hapa hapa anauzimisha hapa, yaani tukimaliza ibada, yaani ile round ya kuzunguka zunguka tu hapa. Moshi. Lakini Biblia inasemaje? Wakina Petro walipokuwa Walikuwa wamekusanyika wanasali saa 9. Biblia inasema ukaja uvumi wa nguvu kama upepo. Maana ni pumzi ya nani? Pumzi ya Mungu. Iliwakuta wanaomba, ikaja pumzi ya Mungu. Biblia inasema pumzi ilipokuja, walipojitazama kila mmoja wao alikuwa na ndimi ya moto kichwani. Baada ya pumzi kushuka, kila mmoja alikuwa na ndimi ya moto kichwani. Kumbe kila siku ya ibada unapokuja kanisani unazidi kukoleza moto juu yako, moto unazidi kukolea. Kila unapofika ibadani moto unakolea juu yako. Kwa sababu ya nini? Pumzi ya Mungu inaposhuka inakoleza moto ndani yako. Inawezekana umezimika, lakini pumzi inaposhuka moto unawaka tena upya. Na leo unapokea moto kwa jina la Yesu. Unapokea moto kwa jina la Yesu. Wakina Petro walipokusanyika kusali walikuwa hawana moto. Alikuwa Petro kama Petro, Yohana kama Yohana, Filipo kama Filipo. Lakini walipoanza kusali, maybe walianza kwa akili kabisa, Baba, nakwambia kama wewe tukasali unawaza kabisa, Baba, unakumbuka kabisa nyumbani kupika dagaa jana, matembele, mchicha, iko yani kwa akili za Baba. Lakini the more unaendelea na maombi, Roho Mtakatifu anakuhamisha, anakuchukua, anakuchukua, anakuchukua. Unapojikuta umeingia deep, maana tayari umemkaribia nani? Mungu. Ukimkaribia Mungu, anashusha pumzi. Akishusha pumzi, anawasha moto. Akiwasha moto, unanena kwa lugha. Ndio maana kunena kwa lugha ni saini ya kwamba moto umewaka. Sio ile mnaonena kupitia ile magari ya Fiat ya zamani. Unaishia hapo. Nampenda Paulo pia anasema ananena kwa lugha kuliko wote. Mwanaume akianza kupiga katika roho, shakatakata, iko barakata, iko barakata. Kuna watu ukishatoka ibadani huwa hamneni. Huwa hamneni. Na kuna wengine Mungu awasaidie sana, kwa sababu hata foundation ambazo zinawabeba haziwaruhusu mnene. Kuna wengine huwa mnasali jumuiya. Au kama kwenye jumuiya ukaanza riko robo sana robo sana robo. Hivi wewe unajua hawakuelewi kwanza. Hawakuelewi. Wewe vipi wewe? Kwenye jumuiya umetingwa riko, kuna kimshumaa pale. Yaani mshumaa unaashiria kwamba hakuna moto mwingine zaidi ya huu. Unajua pia mwelewaji, ule mshumaa ni kwamba unawakilisha moto wa rohoni. Kwa hiyo kwa sababu ulishindikana rohoni, kwa hiyo tumeamua kuuweka wapi?
Tuko live.
Live bila chenga, muone moto. Tena mdogo wa mshumaa. Halafu tunatarajia kwenye jumuiya mtoane mapepo na kati kuna moto wa mshumaa.
Ukinena na kutoa mapepo.
Haleluya. Kuna moto. Ndio inatakiwa iwe kama siku ya Pentekoste. Nguvu za Mungu zishuke, moto wa Mungu ushuke, mapepo yatoweke, nguvu za giza zitoweke. Unaamini? Sema haleluya. Unafanya jumuiya na mapepo yako. Ndio maana hizi home cell za mitaani zinawaharibu sana wale watu. Kwa sababu unashangaa sema naanza, Baba, katika jina la Yesu tunawasha moto, tunaharibu, tunapiga, na wakati wao wakiwepo kwenye jumuiya hawasikiki. Anasimama mama fulani kuongoza kipindi, ni mbaya, chawi, anairizi. Unajua kabisa huyu si ameroga mwanaye huyu. Tufungue kitabu cha Mathayo. Kumbe pale mnaonekana nani aliyenona hapa? Naanza na wewe usiku wa leo. Lakini mimi kwa sababu wewe uko hapa, ninaachilia pumzi ya Mungu ndani yako. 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 Paza sauti, sema ninapokea pumzi ya Mungu. Sema ninapokea pumzi ya Mungu katika jina la Yesu. Ninapokea pumzi ya Mungu katika jina la Yesu. Shout amen. Malizia andiko hili la Mwisho, andiko hili la mwisho kabisa, kitabu kile cha, twende tumalizie andiko hili la mwisho, kitabu kile kile ambacho tulisoma, kitabu kile kile ambacho tulisoma ni kitabu cha Ayubu 41 19, kuanzia 19 pale. Nataka nirudie pale pale, usiandike, ulishaandika andiko. Anasema hivi kuanzia 19, mienge wakayo hutoka kinywani mwake na macheche ya moto huruka nje, moshi hutoka katika mianzi ya pua yake kama nyungu ikitokota na manyasi ya wakayo. 21, pumzi zake huwasha makaa na miali ya moto kutoka kinywani mwake. 22, katika shingo yake hukaa nguvu na utisho hucheza mbele yake. 23, manofu ya nyama yake hushikamana, yanakazana juu yake, hayawezi kuondolewa. 24, moyo wake una imara kama jiwe, na imara kama jiwe la chini la kusagia. Sema amen. Na nataka nikwambie hivi, kuna pumzi ya mafanikio. Sawa? Kuna pumzi ya mafanikio au pumzi ya utajiri. Nimekwambia pumzi ya Mungu ndio nguvu za Mungu. Anasema kitabu cha Torati 18:8, lakini utamkumbuka Bwana Mungu wako. Torati 18:8, lakini utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Na nimekwambia pumzi ya Mungu ndio nguvu za Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ili kusudi upate utajiri unahitaji pumzi ya Mungu ikae ndani yako kikamilifu. Pumzi ya Mungu ikae ndani yako kikamilifu. Kuna pumzi ya utajiri, kuna pumzi ya mafanikio, kuna pumzi ya baraka na kuna pumzi ya promotion. Vyote hivyo vipo. Vipo. Alright. Pumzi ya Mungu ikitoka ndani yako unafanyaje? Tell me. Hiyo pumzi ikitoka ndani yako unafanyaje?
Unakufa.
Unakufa, si ndio? Wangapi wale wafanya biashara? Thank you. Pumzi ya Mungu ikitoka ndani yako unafanyaje? Biashara inafanyaje? Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hata biashara yako inahitaji pumzi ya Mungu. Siku ambayo biashara yako itakosa pumzi ya Mungu, ndio siku biashara imekufa.
Oh yes.
Wewe mtumishi ambaye ni mwimbaji, unahitaji pumzi ya Mungu. Siku ambayo pumzi ya Mungu ikitoka ndani yako, ndio siku ambayo huduma ya kuimba imekufa. Mhubiri unahitaji pumzi ya Mungu. Siku ambayo pumzi ya Mungu ndio siku ambayo kazi yako ya kuhubiri imekufa. Pumzi ya Mungu ikitoka, kila kitu kinakufa. Kuna pumzi ya biashara, kuna pumzi ya wanasiasa, kuna pumzi ya udaktari, kuna pumzi ya ualimu, kuna pumzi ya unesi, kuna pumzi ya ushauri, kuna pumzi ya ufungishaji ndoa. Hiyo pumzi ikiondoka, ndio kile kitu kimekufa. Kuna mwingine unasema nachukia ualimu, lakini kuna mtu anapenda ualimu damu damu. Tatizo ni pumzi. Nataka nifanye biashara, pumzi ya biashara ikiingia ndani yako, hata kama watakuzuia kiasi gani, lazima ufanye biashara.
Amen.
Nataka nimtumikie Mungu katika huduma ya kuimba, hata kama watakupinga, hata kama studios mbalimbali zitazuia nyimbo zako, hata kama producer watainua fitina na uhasama ili usiinuke katika uimbaji, lakini kwa sababu una pumzi ya Mungu lazima utaimba, lazima utatoboa, lazima utainuka, lazima utaonekana, lazima utajulikana, lazima utasikika, kwa sababu pumzi ya Mungu iko ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Pumzi ya Mungu ikiwa ndani yako, hauzuiliki na Wanakupiga vita, hawakuui kwa sababu pumzi sio yao. Pumzi ni ya Mungu. Aliyekupa ni Mungu, hawawezi kukuondolea. Aliyekupa ni Mungu, hawawezi kuichukua. Aliyekupa ni Mungu, hawawezi kuinyamazisha. Pumzi sio yao, pumzi ni ya Mungu wako. Hebu imagine wachawi walikuwa na uwezo wa kucontrol pumzi yako, ungekwisha kufa. Sio tu wachawi, rafiki yako. Lakini wanatuchukia, wananuna, wanavimba, tupo tu. Watatupiga vita, watatukasirikia, wakituona mashauri yanavimba huko, watapigia huko, tupo tu. Tena wengine ni kichefuchefu, kila dakika tunatokea. Hakuna kitu ambacho kinakwaza kama unamchukia mtu ambaye uko naye muda wote. Wamekuchukia na kati pale kazini kuna uongozi fulani ambao kila mtu atawaambia mmefanyaje hapo? Sio tafuta mtu wa pressure. Pumzi. Uwe na pumzi ya Mungu. Haleluya. Pumzi ya Mungu ni nguvu za Mungu. Pumzi ya Mungu ni baraka. Pumzi ya Mungu ni uzima. Pumzi ya Mungu ni uponyaji. Pumzi ya Mungu ni ukombozi. Pumzi ya Mungu ni kufunguliwa. I pray for you in the name of Jesus. Acha pumzi ya Mungu itembee ndani yako kuanzia sasa. Pumzi ya uponyaji itembee ndani yako. Pumzi ya biashara kwa wafanyabiashara, pumzi ya kazi kwa wafanyakazi, pumzi ya kuinuka, pumzi ya mafanikio, pumzi ya uzima, pumzi ya kuimba, pumzi ya kumtumikia Bwana. Pumzi ikae ndani yako kwa jina la Yesu. Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Biashara yako ipokee pumzi ya Mungu. Kazi yako ipokee pumzi ya Mungu. Huduma yako ipokee pumzi ya Mungu. Uimbaji wako upokee pumzi ya Mungu. Kila unachokifanya kipokee pumzi ya Mungu. Maombi unayoomba yapokee pumzi ya Mungu. Wito ulionao upokee pumzi ya Mungu. Ushawishi wa kufanya biashara upokee pumzi ya Mungu. Unatamani umtumikie Bwana kwa viwango, pokea pumzi ya Mungu. Unatamani ufanye biashara, pokea pumzi ya Mungu. Unatamani uwe na maisha yaliyosimama, pokea pumzi ya Mungu. Unatamani uinuke viwango vikubwa, pokea pumzi ya Mungu. Popote ulikataliwa, pokea pumzi ya Mungu. Popote ulionekana hufai, pokea pumzi ya Mungu. Popote walikuchukia, pokea pumzi ya Mungu. Popote walikufukuza, pokea pumzi ya Mungu. Popote walikutenga, pokea pumzi ya Mungu. Popote walisema hufai, pokea pumzi ya Mungu kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Shout and receive.
I receive.
Popote ambapo unaonekana huna sifa, pokea pumzi ya Mungu ambayo itakufanya uwe na sifa.
I receive.
Pokea pumzi ambayo itakufanya uwe na nguvu ya kutawala maeneo.
I receive.
Pokea pumzi ambayo itakufanya uwe na nguvu ya kushine.
I receive.
Biblia inasema uvumi ulipokuja ulitikisa kile chumba na kila mmoja wao alionekana amekaliwa na ndimi ya moto. I pray for you. Pokea pumzi ambayo itazalisha moto wa Roho Mtakatifu. Pokea pumzi ambayo itazalisha moto wa Roho Mtakatifu. Pokea pumzi ambayo itakupa akili. Pokea pumzi ambayo itakupa ufahamu. Pokea pumzi ambayo itakupa uwezo wa kupambanua mambo kwa haraka. Pokea pumzi ambayo itakupatia uwezo wa kufanya vitu katika ubora mkubwa. Pokea pumzi ambayo itakufanya umtumikie Mungu katika nguvu kubwa katika jina la Yesu. Shout I receive, I receive. Sema ninapokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Mwambie mwenzako pumzi ya Mungu ikae ndani yako.
Pumzi ya Mungu ikae ndani yako.
Mwambie na pumzi ya Mungu ikae ndani yako na ikuwezeshe katika yote uliyoshindwa.
Pumzi ya Mungu ikae ndani yako. Ikuwezeshe katika yote uende ukafanikiwe Katika jina la
Uende ukafanikiwe katika jina la Yesu. Shout I